Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhasham Jude Thaddaeus Ruwa'ichi ameongoza waumini na mapadri zaidi ya 80 katika ibada ya maziko ya Padre Francis Kangwa. Padri huyo wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mbezi Mshikamano jijini Dar es Salaam, amezikwa katika makaburi ya mapadri Pugu jijini hapa. Mazishi hayo yanafanyika ikiwa ni siku chache baada ya mwili wake kukutwa ndani ya tanki la maji lililopo nyuma ya nyumba ya mapadri mtaa wa Sokoine katika jengo la Ottoman jijini Dar es Salaam, kanisa la Mtakatifu Joseph Posta jijini hapa. Ibada hiyo imehudhuriwa na waumini kutoka maeneo mbalimbali ndani ya jiji hili na familia ya marehemu kutoka nchini Zambia, huku majonzi na nyuso za simanzi zikitawala. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, ilisema inaendelea na uchunguzi wa tukio la kifo cha paroko huyo, huku likidai kuwa uchunguzi wa awali kwa kushirikiana na mamlaka nyingine zimeonyesha dalili kuwa padri huyo ambaye ni raia wa Zambia anaweza kuwa amejiua. Pia taarifa hiyo inaeleza kuwa padri huyo alifika katika kanisa la St. Joseph lililopo mtaa wa Sokoine April 12, 2022 kwa ajili ya ibada maalum, na mara baada ya ibada hiyo alielekea kwenye makazi ya mapadri kujipumzisha, lakini hakuonekana mpaka April 15 alipokutwa amefariki eneo hilo. Uchunguzi wa awali kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za kiuchunguzi unaonesha dalili kwamba padri huyo anaweza kuwa amejiua, ilieleza taarifa ya jeshi la polisi. Hivi ndivyo ilivyokuwa Pugu leo akizikwa.
Salamu Maria. Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Na sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tanzania, mwakilishi wa masista mmoja kutoka dada wadogo wa Kristo, Jimbo Kuu la Mwanza, mwakilishi mmoja.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Wanakwaya, mwenyekiti wawe tayari pia, mwenyekiti halmashauri ya walei jimbo, kwa niaba ya waamini wote walei.